Haleluya. Ndio maana mpaka leo watu wanateseka. Haleluya. Ni bora usikie maumivu, kwa sababu maumivu itakutuma utafute suluhisho. Haleluya. Nataka nikuulize mwanangu, ukiwa na maumivu ya matatizo yao, wataomba sana na watanishinda. Acha niwapatie ukoma wa kiroho unaowanyima maumivu, na huku viungo vya mwili wao vikiharibika. Biashara ni kiungo cha mwili wako. Ndoa ni kiungo cha mwili wako. Familia ni kiungo cha mwili wako. Mume ni kiungo cha mwili wako. Watoto ni kiungo cha mwili wako. Wanaharibikiwa na wewe unakaa tu unakunywa supu. Ukoma umeshakushambulia. Sema Bwana Yesu, kuanzia leo kila ganzi ya ukoma ninaiondoa ndani mwangu kwa jina la Yesu. Ganzi ya ukoma ianze kuniacha, iachie moyo wangu. Haleluya. Ganzi ya ukoma ikishambulia moyo wako, hata wahubiri mahubiri ya duniani na ya mbinguni hautasema amina. Na watu wenye ganzi hata hubiri namna gani, kwanza ndo analala. Ukiona mtu anasinzia, huyo mtu ana ganzi ya ukoma. Ukiona mtu hataki kuja kanisani, ana ganzi ya ukoma. Ukiona mtu hataki kumtumikia Mungu, ana ganzi ya ukoma. Mtu kama huyo hawezi kubarikiwa, kwa sababu hautatafuta suluhisho matatizo yako. Ni lazima uone maumivu kwanza. Ni lazima uone maumivu kwanza, ndipo simame utafute suluhisho. Lakini shetani anakunyima maumivu. Viungo vya mwili wako vinakuwa vinakatika tu. Kuna watu hivi nilikuwa nakuja huku.